Karibu katika akaunti hii ya Cute Flora. Kama bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo kwenye alama nyekundu, shika alama kengele, pia like na usisahau kucomment. Leo nimeposti na jambo nataka niongee na nyinyi kinahusu video na lugha gani niwe naongea. Jamani, nimeshindwa mpaka kujigawa, nijigawe vipi, kwa sababu imekuwa kama vile watu wengine wanataka mimi niongee Kiingereza, watu wengine wanataka niongee Kiswahili. Nikaamua basi nichanganye. Pia nimeona nikichanganya kuna wengine pia wanasema hawaelewi pia. Ukiangalia asilimia 35 nadhani au asilimia 29 ni Watanzania wananiangalia, na asilimia nyingine zote ni nchi zingine wanazoniangalia. Kwa hiyo imekuwa kwangu ngumu sana kuweza kujigawa, yani kugawa kusema, nikisema nichanganye lugha sehemu moja mtu anashindwa kuangalia video mpaka mwisho. Nikisema ni post ya Kiswahili peke yake napokea vichambo, vichambo konki fire. Imekuwa kama vile napata headache sasa na kichwa kinaniuma. Kwa hiyo nimekuja kusema kama nadhani kwanza sasa hivi nitakuwa na posti video moja, yani video nitakuwa na posti video mbili kwa siku. Na katika hizo video mbili kuna moja ambayo nitaposti ambayo nitaongea Kiswahili peke yake, yani Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kuna nyingine ambayo nitaposti ambayo ndo nitaongea Kiingereza, ambayo kidogo nitachanganya changanya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajua Kiingereza wataangalia video yangu ile ya Kiingereza. Kwa ambao hawajui Kiingereza wataangalia video yangu ile ya Kiswahili. Kwa hiyo pale nitaandika. Ukiona nimeandika subtitle, yani nimeandika kichwa cha habari cha Kiswahili tu peke yake, ujue hiyo video ni inaongeleka kwa Kiswahili tu peke yake. Ukiona video imekuja ina kichwa cha habari cha Kiingereza, ujue humo ndani sasa unakutana na Kiingereza changu kibovu. Kwa hiyo naomba kabisa wewe unajua hivyo. Kwa hiyo nimeposti video hii kila mtu ajue ni kwa sababu gani nimeweka video hii. Kwa hiyo please subscribe, pia shika alama kengele nitakapokuja. Nimeamua wote ni wa consider. Au nyinyi mnaonaje? Mawazo yenu yakoje? Nipeni mawazo yenu, comment hapo chini nije nisome mawazo yenu, ninayafanyia kazi kila mtu aweze kufanikiwa na kila mtu aweze kupata mafundisho ambayo nayafundisha. Nawapenda sana sana sana. Karibuni, nakula tikiti sasa hivi. Najiandaa na kurekodi.